It doesn't matter. It is for Raila Amolo Odinga Baba to choose where he wants to be. Juu hata akisupport Ruto, he will still go. Akikosa kumsupport, he will still go. Kwa sababu Wakenya wameshaamua and Kenyans will not go back on it. Kenyans will not go back. Unaona Ruto mpaka anapigania hii pesa ya nini, anataka icontrol. Hii pesa ambayo inafaa county governments control, hii ya road maintenance levy, mpaka anaipigania. Anapigania hiyo pesa. Kama Ruto anataka kuimplement devolution in letter and spirit, kuimplement devolution in full, inafaa awache counties zifanye functions ambazo ni za counties. Inafaa kitu inaitwa KURA, Kenya Urban Roads Authority, ikuwa abolished. Inafaa kitu inaitwa KeRRA, Kenya Rural Roads Authority, ikuwa abolished. Kubaki tu na kitu inaitwa KENHA, Kenya National Highways Authority, ambayo iko chini ya national government. Hizi zingine mbili, KURA na KeRRA, zinafanya kazi ambayo ni ya county governments. Zinafaa zikuwa abolished. They should be abolished. Na Ruto ametengeneza budget ambayo ni ya 4.3 trillion. 4.3 trillion. Budget ya 4.3 trillion na revenue yetu haifiki 4.3 trillion. Mbona tusitengeneze budget ambayo inatoshana na revenue yetu? Why should we make a budget of 4.3 trillion when our revenue is only 2.3 trillion? Hiyo pesa ingine yote tunataka tutoe wapi? Deficit tunataka tutoe wapi? Na unaona wameingiza kwa hiyo nini finance bill, wanaleta tax inaitwa neonatal tax on newborns, wanaleta tax ingine inaitwa foreign remittance tax, wanaleta tax ingine inaitwa agriculture tax, wanaleta tax ingine inaitwa mazingira tax. Taxes mingi mingi. Ili hali hii Kenya tuko na njia mingi zingine za kupata revenue. We have a lot of other sources of revenue. Tuko na mineral deposits. Ingawaje alipatia mtu ambaye haelewi mambo ya minerals, Ministry ya Mining ya CS. Ukiuliza Joho, umuulize what name for me 5 categories of mineral deposits in Kenya, hawezi. Lakini sad yeye ndio CS. Ule CS ambaye Ruto alikuchagua, ambaye alikuwa ana perform peke yake kwa serikali yake, alikuwa CS mmoja tu, alikuwa anaitwa Ababu Namwamba. That is the only CS who delivered something. Ababu Namwamba as a CS for sports, he defied ineptness and incompetence, and out of his personal initiative aka-approach wa China, na wa China wakakubali kutengeneza stadium Kenya inaitwa Talanta Stadium, ambayo inaendelea mpaka Ruto. Hiyo ndio mradi ya hii serikali peke yake, mpaka Ruto anapitia hapo kila siku kulaunch Talanta Stadium. That is the only project we have for this government. Out of a CS, Ababu Namwamba, who defied incompetency, who went out of his way and defied incompetence and ineptness and said, I must do something for public good. Na akaanzisha na aka negotiate for that stadium that we are having, Talanta Stadium coming up. Otherwise hakuna kitu ingine. Ruto ataendelea kuzunguka Kenya akilaunch miradi ya CDF na miradi ya county government. Hakuna kitu ingine atalaunch. Hii yenye ameenda China, it is just a hype. There is nothing. Kama alienda US, the biggest, the superpower, mpaka akakaa kwa Oval Office and we got nothing out of it. Hata hii yenye ameenda, it is just a hype for pictures, nothing else. Na mimi nataka nimalize kwa kusema kwamba hii serikali ya Dr. William Samoei Ruto It is the worst government we have had in our history. Ya Uhuru sio ilikuwa mzuri, ya Uhuru pia ilikuwa mbaya, na Ruto anafuata nyayo za Uhuru. But wakati Uhuru aligundua makosa yake na akaona kwamba akiwachia Ruto serikali itakuwa mbaya, Uhuru akaamua kusupport Raila. But now we have 2 years remaining towards the election. As Kenyans, hii mambo ambayo Ruto anafanya hapa Kenya, ufisadi iko mingi. Everything in Kenya has failed. There is nothing moving on. The government is investing too much in PR. PR, public relations. The government is investing in too much PR. Wacha niwaulize swali. Kama SHA inafanya, do we need people to struggle explaining that SHA inafanya? Will people struggle explaining? For example, M-Pesa, kuna M-Pesa, mtu anaweza struggle kuexplain kwamba M-Pesa inafanya kazi. Or Jubilee Insurance, kuna mtu anaweza struggle kuexplain kwamba Jubilee Insurance inafanya kazi. They struggle because it is not working. It is not working for all. It is working partially, selectively. It is not working for all. And that is why we have said, as Bunge la Mwananchi, Duale awache mchezo, aite conference hapo Bomas, healthcare conference, ya kuleta stakeholders wote wa healthcare pamoja, medical practitioners, unions, and so on. Tukiwa pale Bomas, we identify the challenges of SHA, we list them. Then we provide solutions. Then we make a committee under the Ministry of Health ambayo ita implement hizo solutions za kutengeneza SHA ifanye kazi. Otherwise, as of now, I can tell you for sure, SHA is just an aviator. SHA is a betting firm. And it is for personal interest, business interest. Because companies zile zina manage SHA, 5 companies, they belong to big people in this country. And the system that was used to procure SHA, we used 104 billion to procure that system. And we needed only 700 million kurekebisha NHIF so that it can serve everyone. Mimi namaliza kwa kusema the incompetence of this government is irredeemable, it is irredeemable and it cannot be cured. Very much irredeemable. Na ukabila ambao Dr. William Samoei Ruto serikali yake inafanya. Kwa mfano ukienda kama Vihiga County mahali mimi natoka, watu wanaandikwa wapya, watu wa NSSF, watu wa NSSF Vihiga County. Out of 9 people ambao wameletwa, 9 are from one tribe, only Kalenjins. Only 2 are Luhyas. Ukienda Kakamega County, 13 from one tribe. Waluhya sijui wawili ama watatu. Kwani unaniambia Vihiga County hakuna madriver? So that NSSF tupate watu kutoka nje Vihiga County wakuje kuwa madrivers kwa county yetu, na sisi tuko. Ama sisi kazi yetu tu ni ya watchman na maid. Kazi yetu tu ni ya watchman na maid. So mimi namaliza na nasema hivi. Nasema kwamba Dr. William Samoei Ruto